MASAI, juma lililopita tulikuwa hapa kwa dada Mary na bado tumerudi tena hapa.
Hii. Hii sisi ilikuja ikasoma dawa.
Tulikuja tukasoma dawa kuhusiana na mimea, tukasoma kuhusiana na wanyama.
Hii. Mhm. Mm.
Na leo mtazamaji, bado tuko hapa Barnabas kwa dada Mary, ambapo leo tunaangazia mengi kuhusiana na chakula cha mifugo.
Mhm. Hii.
Leo tunaangazia mengi kuhusiana na chakula.
Mhm.
Maanake pia nimegundua kwamba kumbe chakula ni mojawapo ya siri ya kuongeza uzalishaji ukiwa ni mkulima mfugaji.
Kwa hivyo sisi kitaka iongeze maziwa inalingana na zile vitu sisi inafatia ng'ombe.
Basi ukitaka mnyama wako akuwe na nyama nyingi na kilo nyingi, inategemea ni chakula gani unampa.
Mhm. Mm. Hii
Kama ni kuku, mayai, inategemea ni chakula gani unampa.
inafatia
Usimpe tu ile manyasi na nini, Bora ikule ishibe, si bora kushiba, ishibe vizuri,
ile bora ishibe. Mhm. Mhm. Bora itoe mazao mzuri.
itoe mazao mazuri.
Hii.
Sasa leo tunajifunza mengi kuhusiana na chakula cha mifugo wetu.
Mhm. Mhm.
Andamana na sisi leo tukufundishe mengi kuhusiana na chakula cha mifugo ndani ya Akili Shambani. Leo tuko hapa na ukiangalia ni magunia, utasema kwamba ni magunia ndio, lakini haya magunia MASAI yako na chakula.
Mhm. Mm. Inaona sisi huku inafika ugali sana.
Huku si
Hii
Ugali.
ugali, hii ni ugali ya wanyama.
inafikia ugali ya kuku, ninaona ya ugali ya nguruwe hapa.
Aha.
Hii.
Basi kuna mpaka ugali ya mbwa.
Hii ndio hii hapa.
Leo tunataka tumuelimishe mkulima haswa kuhusiana na chakula ambacho anapea wanyama wake.
Mhm. Mhm.
Na bado kwa mara nyingine tena tunajumuika na dada Mary. Dada Mary, tunashukuru sana kutukaribisha tena hapa kazini kwako na ofisini kwako.
Mhm. Karibuni, karibuni sana.
Mm.
Karibuni sana, nashukuru.
Sasa leo tuko upande wa hospitali,
Aha.
Mm.
tuko upande wa
Ya chakula.
Kwa chakula.
chakula.
Mhm.
Tunaziita animal feeds. Animal feeds ni wanyama wote. Ni kweli vile MASAI amesema, isipokuwa anasema ni ugali, kuko chakula ya kila mnyama kwa sababu mahitaji ni tofauti.
Mhm. Mm. Mhm.
Kwa sababu kama ni ng'ombe huwezi mpea chakula ya mbwa, huwezi mpea chakula ya nguruwe.
Mhm. Mm.
Kwa hivyo hapa tuko na chakula aina tofauti kulingana ni mnyama wa aina gani. Karibuni sana.
Sasa umesema vizuri kwamba chakula tofauti kulingana ni mnyama wa aina gani. Ni kwa nini nguruwe hawezi kula chakula cha ng'ombe?
Mm.
Na yote inakaa tu ni unga imesagwa.
Kwa sababu
Yes, yote ni unga. Mm.
yote ni unga, lakini unajua mahitaji ni tofauti na pia objective ni tofauti.
Mhm.
Nguruwe haumtaji kwa maziwa. Ama nguruwe kwenu mnakamua? Hata hakuna nguruwe.
Sifanyi hivyo. Hii hata sina. Sina.
Nguruwe haja yake sana ni nyama.
Mhm.
Kwa hivyo chakula yake ni ya kufanya apate nyama,
Ongeze kilo.
Mhm.
aongeze kilo, akuwe mkubwa. Ili hali kwa ng'ombe wa maziwa ni atoe maziwa.
Mhm.
Sasa hivyo ndivyo unaona utofauti katika hivi vyakula vyote.
Lakini pia unapaka chakula cha mbwa.
Aha.
Mbona basi chakula cha mbwa, nguruwe ama mbwa sikule chakula cha nguruwe?
Sababu pia mahitaji ni tofauti.
Mhm.
Pia unajua siku hizi town, zamani tulikuwa tumezoea kule mashambani mbwa anapewa tu chakula imebaki
Mm.
Ama napika ugali ile ugali ya watu wanakula.
ama ugali tu.
Sasa unajua hii yake si imesema mahitaji ni tofauti.
Aha.
Kwa sababu hii siwezi lia.
Tofauti.
Sasa ndio maana sipei.
Ala, ai hapa.
Ni kweli ikifatiwa hiyo inatoa sauti mzito.
Sasa
Ni kweli.
Na vile tulivyosema wanyama pia wanahitaji balanced diet. Kwa hivyo hivi chakula vimetengenezwa kulingana na kuwekwa vitu vyote ambavyo
Mhm.
vinahitajika katika hivi kulingana na wanyama. Kwa hivyo kama ni mbwa, sasa si ule mbwa wa kupikia tu ugali, utapata hizo chakula ziko na vitu vyote.
Mhm. Mhm.
Viko na carbohydrates, ziko na protein, na ziko pia na vitamins, na ziko pia na madini.
Mhm.
Ala. Sasa tuanzie upande wa ng'ombe ambapo wengi tunajua kwamba ng'ombe unamfuga kwa ajili ya kupata maziwa.
Mhm.
Kama ni chakula gani ama ni kipi ambacho nitampa ng'ombe wangu ale aongeze maziwa?
Aha.
Labda nimekuwa nikimlisha huyu ng'ombe anafaa kutoa lita 20, lakini anatoa lita labda 7 ama 8.
Aha.
Na ninamlisha chakula. Nashangaa mbona aongeze maziwa? Ni chakula nachompa ama ni nini?
Mhm.
Okay. Katika mambo ya chakula cha ng'ombe kuna chakula tunaita dairy meal. Dairy meal kutokana na the word dairy, yani ng'ombe wa maziwa.
Mhm. Mhm.
Sasa chakula cha ng'ombe wa maziwa ni aina mbili. Kuna moja tunaita standard na ingine tunaita high yield.
Mhm.
Sasa huu standard ni ule tu wa kawaida. Alafu kuna mwingine tunaita
Ng'ombe ambaye atoe maziwa
Mhm.
anatoa maziwa lakini si maziwa mengi,
wa kiwango cha kadri.
Mhm.
kadri tu. Lakini kuna ingine tunaita high yield. High yield unamuongezea, yani iko na vitu ambavyo ukipea ng'ombe wako anaongezea maziwa. Hata ukipea ule anatoa tu maziwa ya kawaida, umpatie high yield, unapata anaongeza.
Mhm.
Yeah.
So ni vizuri kujua kuna standard na kuna high na high yield.
Mhm.
Na hizo zote ni vyakula tu vya ng'ombe.
Hiyo chakula unaweza pia ng'ombe wa Masai yule wa kienyeji mwenye nundu hapo nyuma.
Ile sisi ilieleza iko.
Anaweza kupewa.
Ataongeza maziwa.
Ataongeza.
Aha.
Ataongeza.
Inaweza toa mingi. Unajua saa ingine inaogopa sana isifatia kwa sababu itafurahi.
Eh.
Kufurahi.
Ikifurahi siwezi toa maziwa.
Eh.
Inatoa kwanza hii kwanza ng'ombe wengine ukiwekea pale katika mahali wanakulia, wakijua tu ni dairy meal ina stimulate.
Aha.
Wanatoa maziwa. Wanajua oh, badala ya nyasi kuna kitu kingine.
Ehe.
Ni kama sasa nikwambie kuna keki. Wewe utaenda?
Eh.
Suendi.
Basi.
Iko.
Eh.
Iko.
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 Sasa tuseme hii ni keki ya ng'ombe.
Sisi sutoki huku.
Utoki huku. Hii ni keki ya wanyama ndo bahati
Yes, sutoki.
Lakini hii ina stimulate.
mbaya.
Ng'ombe inajua kuna kitu ingine pale.
Ehe.
Kwa hivyo inawaka kwa mind yake, inafanya mpaka anaongeza maziwa. Na utastukia ile siku humpi hatoi maziwa vile.
Ala? Kwa unafaa ukianza kumpa uwe unampa.
Unampa.
Na unampa kwa kipimo, sio?
Unampa kwa kipimo na kulingana vile anavyotoa maziwa.
Aha.
Lakini pia kuna vile unaweza kumpea na kumuongezea. Tunasema challenge. Mchallenge, umwambie ukimuongezea hiki kiwango anaongeza.
Ongeza maziwa.
Sasa ndio hapo utaweza kujua, oh, nikimpatia kilo 2 anaongeza maziwa.
Ehe. Ehe.
Nikiongezea anaongezea.
Ala, kwa hiyo kumbe kuna lugha ya wanyama. Kuna vile ambavyo unaweza ongea na ng'ombe wako
Si ndio?
Inaeleza wewe.
aongeze maziwa mengi zaidi, si ndio?
Ongezea mingi.
Hata siku nyingine nitamwambia wanawekewa muziki ndio watoe maziwa.
Ala. Ehe.
Kwanza ilisikia sijui kama ni kweli wewe ilieleza sisi wewe ni kitari.
Eh.
Sijui ilielezwa eti mtu ilikuja ikaeleza mimi Maasai wewe inakuaga huku kwa kulima. Hii watu ya kulima.
Eh. Eh.
Ni nini inafanya hizi vitu yangu inakuwa na stress?
Na stress.
Mimi ikaeleza sijui hizo.
Sijui.
Eh.
Sijui.
Eh.
Sasa ilishindwa inakuwa na stress kwa nini?
Lakini kwa sababu leo tunaongelea chakula, hapo hiyo siku itakuja siku nyingine nikupe hiyo story.
Ilieleza yeye ilieleza yeye
Tuongee story ya stress. Eh.
Tuongee story.
ni kwa sababu sijashiba.
Hujashiba?
Hiyo ng'ombe hizo mfugo zake.
Unajua kama ng'ombe hajashiba, akiwa mgonjwa, atashikwa na stress.
Ehe.
Na sasa akishikwa na stress atatoa maziwa kweli?
Ehe.
Siwezi.
Hawezi.
Hawezi. Sasa kama humpi maji ya kutosha, pia umemwachilia nje, anachomwa na jua, ananyeshewa, analala kwa matope, kweli atatoa maziwa?
Ehe. Chakula. Anakuwa na stress.
Lazima umuangalie vizuri ndio aweze kutoa maziwa.
Aha. Na kabla tujaenda kwa wanyama mwingine ama kwa kuku pia, wakati ambapo unampa huyu ng'ombe sasa hichi chakula chako, kuna zile nimeona kwamba sijui ni chumvi wanapewa na lamba, sijui hizo iko kwenye ni mojawapo ya chakula na inasaidia nini?
Haya. Sasa hasa katika Nakuru hakuna madini ya kutosha. Lakini pia kwa kawaida tunasema maziwa ni rich. Yaani iko na madini mengi. Kwa hivyo vile tu unavyomkamua ng'ombe ndivyo madini yanatoka katika ule. So lazima uwe na kusupplement. Ndio hiyo tunaita kusupplement. Lazima unapea chumvi na iko katika viwango tofauti. Ng'ombe ambaye anatoa maziwa kiwango fulani anafaa kupewa chumvi zaidi ndio sasa kurecover ile ilitoka na maziwa.
Yale madini ambayo yametoka.
Na pia inasaidia katika mambo ya kutaka dume. Juu sasa kama hana ile madini ya kutosha, utapata hata kuwa na joto. So utapata utakuwa na changamoto zile.
Mbali na chumvi kuna supplements zingine ambazo ng'ombe anapewa ili kumsaidia basi kupata hayo madini.
Kuna vitu kama alpha, unajua Lusan, kuna vile imekuwa imetengenezwa, inarahisishwa ya kwamba kila mtu anaweza kuitumia. Sasa hiyo Lusan na zingine tunaita Vital Alpha, Vital Beta, unachanganya tu na ile chakula kuongezea. Sasa hiyo ukiongezea na chumvi utapata mapato zaidi. Sasa ushauri kama huo ukikuja ndio tunakuelezea kulingana na ng'ombe wako.
Aha.
Na hasa tumeona wengi wanapea vivyo, wanafuata na wanapata mapato zaidi. Na sisi tunafurahia.
Ala. Kwa umesema hii chumvi pia ni tofauti. Kuna ile chumvi ya ng'ombe ambayo anatoa maziwa na kuna chumvi ya ng'ombe ambayo hatoi maziwa.
Ndio. Kama vile nilivyokuambia, kila mnyama na hali yake anahitaji, mahitaji ni tofauti. Ng'ombe wa maziwa sasa kuna chumvi yake. Kuna ng'ombe ambaye hakamuliwi, labda ni mjamzito, kuna chumvi yake.
Ama dume.
Ama dume, kuna ng'ombe wa ndama. Ndama sasa huwezi mpea chumvi ya maziwa, lazima kuna chumvi yake.
Sasa mtu tuseme inataka kuleta hizo chakula. Mtu inaleta hapa mfugo yake ndio ichague ile inataka.
Hapana, utakuja tu unanielezea mfugo wako ni aina gani, ama kama uko na wote sasa nitakupa kulingana na Mnyama wako.
Mhm.
Ah.
Na sasa nakuelezea pia kuna vile unafaa kutumia.
Mhm.
Mhm.
Aha. Na kama basi labda ninafuga mbuzi ama kondoo, unajua ndio mbuzi pia kuna wale ambao wanakamuliwa maziwa. Kuna jinsi ambavyo pia nafaa kuhakikisha kwamba nampa chakula aina fulani na supplements aina fulani ndio nipate maziwa mengi.
Kuna chakula yake na kuna chumvi yake pia.
Chakula cha mbuzi ni sawa na cha ng'ombe?
Ni tofauti.
Eh.
Kwa sababu pia madini pia kuna yale yanahitajika kwa ng'ombe, sio kwa mbuzi. Lakini hivyo vyote tunavyo.
Mhm.
Hata chumvi yake ni tofauti.
Ya mbuzi na ya ng'ombe.
Mhm.
Ya mbuzi na ng'ombe ni tofauti.
Na hizo sisi inaweza kula
Sasa huwezi kukula.
kwa sababu hiyo ni ya mfugo.
Hiyo ni ya wanyama.
Kwa sababu hiyo ni ya mifugo. Animals only.
Mhm.
Ehe, si ya binadamu. Aha. Kwa hiyo pia mbuzi ana chakula chake ambacho anafaa kula tofauti na cha ng'ombe. Na chumvi pia vile vile. Na supplements ziko namna gani?
Supplement unapata mara nyingi, sababu supplement ni za kuongezea.
Mhm.
Wanaweza kushare kwa kiwango fulani.
Ah.
So hizo sana sana wanaweza share, hazina shida because hizo ni za kuongezea tu.
Mhm.
Kwa kondoo vipi? Maana kondoo hakamuliwi. Unajua nimejaribu kuangalia wale ambao tunakamua maziwa, lakini kondoo hatumkamui maziwa.
Oh, kunajua oh, hatumkamui.
Kama vile pia nguruwe hatumkamui maziwa.
Mhm.
Kuna chakula zingine tuko nazo ambazo zinaweza tumika na wanyama wote.
Mhm.
Unajua hizi chakula kuna vitu ambavyo vimechanganywa ndio zikaweza kutengeneza hizi chakula.
Mhm.
Ehe.
Kama maize germ ama wheat bran, hizo mnyama wote anaweza kutumia. So kama ni hao kondoo, na pia unaweza wapea hizo maize germ, unaweza wapea wheat bran, na pia unaongezea na chumvi, utakuwa uko sawa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini mi najiuliza kuna faida gani ya kumpatia kondoo chakula hii ya dukani na yeye simkamui? Si nimpe akule tu nyasi peke yake?
Yeah.
Sasa nikuulize, na tuko town, hakuna nyasi.
Eh.
Sasa atakula nini? Unampea nyasi kidogo, hii una supplement.
Mhm. Na shauri ingine inasani hizo inachinjwa.
At least.
Nini hizo?
Hizo wewe inauliza.
Kondoo.
Sa iko cha hiyo ya kuongeza nyama.
Si ndio?
Mhm.
Iko yote.
Mhm.
So hutasema ati juu hakamuliwi, sasa mbwa anakamuliwa.
Kwa hivyo inaweza kuwa wewe si Mhm. Mhm.
So ni kulingana na mahitaji ya kila
Akamuliwi.
Mhm.
mnyama.
Mhm. Haya mtazamaji, ni Akili Shambani na siku ya leo tunakuelimisha mengi kuhusiana na chakula ambacho unafaa kupea wanyama wako, ama tuseme kwa kijumla mifugo wako. Iwe ni ndege, iwe kwamba ni ng'ombe, iwe ni kondoo, iwe ni mbuzi, basi unafaa, ama ni nguruwe. Pia sungura tutaelezwa hapa, maanake pia kuna chakula cha sungura. Ni kwa nini tuwapee chakula hiki na faida zake kama mkulima ni gani?
Kuna chakula
Nisiseme kwamba naingia mfukoni nanunua chakula lakini sioni haja, wacha tu nimpe tu nyasi.
Mhm.
Kuna faida ya kumpa chakula, na ni kwa nini basi umpe chakula cha kununua ama chakula maalum ambacho kinatengenezwa. Na kama tulivyosema basi Mary, niko upande wa sungura sasa. Mimi nafuga sungura zangu. Juzi MASAI tulienda kwa sungura tukaona pia anapewa nyasi.
Ikaona ni nyingi sana.
Anapewa nyasi nyingi tu inafungwa pale.
Mhm.
Ni vizuri pia nimpe chakula cha dukani.
Mhm.
Ndio. Kwa sababu hii chakula ya dukani iko na zile viungo tofauti. Nikwambia mwanzo lazima kukuwe na balanced diet. So hii ni kama kusupplement.
Mhm.
So akikula tu nyasi ni kama tu amekula tu kitu kimoja.
Mhm.
Unakula githeri kila siku.
Lazima pia unaongezea.
Mhm.
Ehe.
So kuna hiyo chakula ambayo ni ya sungura.
Ehe. Ehe.
Mhm.
Iko kwa wingi na unaweza kuchukua kwa kilo 50 pia ukitaka,
Mhm. Ehe.
Mhm.
ama kwa kilo zozote ambazo unataka.
Mhm.
Kuna vile vyakula vingine unapea mnyama wako na hauoni mabadiliko.
Kama ni kunona sunoni.
Hanoni, kama ni maziwa haongezi. Unashangaa sasa mimi naona tu ninaingia tu hasara, sioni faida
Nilikwambia tangu mwanzo unaweza kuwa kama wanyama wako wako na minyoo sana sana.
Mhm. Mhm.
Sasa ukipea chakula wanaenda wanagawanya na minyoo.
Oh.
So lazima kwanza urudi pale tuangalie.
Ah, ndio saa ile siku ile ilieleza sisi kwanza ikuwa ikifuatia dawa baada ya
Siku ile.
ya minyoo.
Mhm.
Ehe.
Ndio hakikishe hii chakula ambao wanakula hawagawanyi na
Oh, na
Mhm.
minyoo.
minyoo.
Mhm.
So ile chakula hata wakila inawasaidia.
Lakini kuna zile
Na sisi ikiwa hizo vitu kwa tumbo sote.
si ndio hiyo namba baada ya minyoo.
Unajua sasa zinakuja tena.
Oh.
Ikikuja tena sisi inanunua. Badala ya hivyo sisi ichome.
Tuue mara moja.
Ichome huko kwa ndani sisi rudi.
Lakini sasa lazima tuangalie mazingira yetu nayo pia yawe safi.
Mhm.
Ehe. Oh, ndio kwamba isisumbuliwe na minyoo.
Mhm.
Ah, lakini kuna zile chakula nyingine za mifugo zinauzwa za kupima pima tu, hazijapakiwa kama hizi zako.
Mhm.
Unaenda pale unapata, unaambia mimi nataka chakula ya kuku. Ana kuchanganyia na kuchanganya kuchanganyia kuchanganyia yote.
Kilo moja. Inaweka vitu nyeusi ingine sijui inafanana namna gani.
Ehe. Kuna tofauti gani kununua hizo?
Inaeleza wewe hizi ni inasema cotton.
Eh?
Ilisema iko na cotton ndani.
Eh.
Hii.
Ndiposa nilikwambia ukija mahali hapa kwetu, sisi hatukupimii vyakula hivyo.
Mhm. Mhm.
Kwa sababu tunaamini wale ambao wametengeneza hizi chakula ni watu wataalamu, wako na ujuzi, kwa hivyo wameweka vitu ambavyo vinastahili.
Mhm. Mhm.
Sasa wakati umeenda kununua vitu vinye hata wewe huelewi, kwa hakika hutakuwa na faida.
Mhm. Ni kweli.
Mimi ningehimiza mkulima ununue chakula ambayo iko packed. Kwa sababu hiyo ikiwa packed, imetengenezwa na ujuzi, imepimwa, imepitishwa.
Mhm.
Yaani kuna mambo mengi ambayo ikifika kufika kwa duka kuna mahali kwingi imepitishwa na imeangaliwa vizuri, haina zile aflatoxins.
Mhm.
Sasa huko utanunua vitu vingine huvijui.
Mhm.
Nasikia MASAI anasema cotton, mimi nafikiria ni ile makaratasi.
Si hizo?
Ama sawdust, ni soda.
Ama
Eh. Na imesikia imetaja kitu aflatoxin.
Ile
Hiyo ni nini?
aflatoxin
hiyo ni kama ni sumu ya mahindi
ni sumu wanasema ya mahindi. Imekuwa na unyevu zaidi.
Mhm.
ama chakula ikiwa, si unaona kama vile tumeweka chakula, tumeweka vizuri, tumeweka space.
Hii imeweka fahali juu.
Ndio kwa sababu kuzuia ule unyevu
Oh, hiyo
Mhm.
wa sakafu ya hiyo baridi.
baridi.
Mhm.
Sababu kama hutafanya hivyo chakula itaanza kushikana na sasa kuwa na hizo aflatoxin.
Mhm. Mhm.
Oh, kwa hiyo aflatoxin inasababishwa na ile baridi. Hiyo ni kwenye simiti ama kwenye ndio inapata hiyo chakula alafu inaharibu sasa.
Baridi ile. Inaharibu sasa.
Aha.
Ndiposa ni vizuri kwenda mahali hata vyakula vimewekwa vizuri na standard mzuri.
Mhm. Mhm.
Ndio posa kuzuilia mambo kama yale, na kuwe na hewa safi ambayo si ni mahali kumefungwa, unatolewa vitu huko chini hujui ni wapi.
Mm.
So ni vizuri kuangalia vile vitu ambavyo unapea mifugo wako ni vitu safi, ni vitu vimeidhinishwa, ni vitu vimeangaliwa, kwa sababu mwishowe mapato ni wewe.
Mm.
Kuna kitu watu wanasema cheap is always expensive. Kwa sababu
Yes. Na hiyo ndio nataka kumwambia mtazamaji.
unatumia hivyo ni sababu ni cheap.
Yeah.
Lakini baadaye ndio huyu ameanza kuharisha, ndio huyu ameanza kukohoa,
Inakucost.
Mhm.
ndio huyu ameanza hata kufa, anaweza kuanza kupoteza maisha.
Aha.
Mhm.
Kwa hivyo ni vizuri kuangazia mambo kama yale.
Kwa tununue chakula mahali ambapo tunajua hichi chakula ni chakula bora, si tu bora chakula.
Nunua chakula. Yeah. Chakula si chakula.
Si chakula chakula.
Si wanasema githeri si githeri. Ah!
Kuna githeri na githeri.
Mm.
Na githeri.
Nyinyi sasa imeanza kuleta mambo namna zingine hapa, kwa sababu sisi sijui kufika.
Ah!
Ni sawa.
Hamjui kupika, tutakufundisha kupika.
Yesu sijui. Mm.
Ah.
Sasa tukija upande wa chakula cha kuku, je, ni tofauti sana na chakula cha wanyama ama kuna vile ambavyo inakaribiana? Kwa sababu umesema kwamba wanyama kuna vyakula vingine wanaweza kushirikiana kula. Vipi kuku, je, ni sawa ama ni tofauti kabisa? Kwa ndege yani.
Kwa ndege ama kuku hasa, unajua kwanza wanaanzia kule, kuna wale wadogo, kuna wengine wako kwa grower stage. So ziko aina tofauti. Kuna zile tunaita chick mash, kuna zingine tunaita growers mash, kuna zingine zinaita layers mash.
Mhm.
So unaona kama ni vifaranga huwezi pea layers mash.
Mm.
So tunakushauri kama kuna muda ule wanafaa wakule. Kama ni chick mash, kuna ile muda wanafaa wakule. Sasa ukija tutakuelezea watakula kwa muda gani, ukitoka hapo unabadilisha kwa chakula gani.
Mhm.
Hiyo ndio unapata kuna chick mash, kuna growers mash, kuna layers mash. Sasa hao ni tu kuku wa kawaida wa mayai.
Mm.
Lakini pia ujue kuna kuku wa nyama. Pia wao hawatumii hiyo, wako na chakula yao special.
Mhm. Mhm.
So unapata kuna wale wa nyama ambao tunaita broilers.
Mhm.
Chakula yao ni tofauti pia.
Huyu wa mayai ni kwa ajili ya kuongeza nyama na wa mayai na I mean wa nyama na wa mayai. Kwa nini tofauti? Nataka kujua vizuri hapo.
Haya,
Kwa nini chakula cha kuku wa mayai na kuku wa nyama si sawa?
Unaona sasa wa mayai haja yake ni kupata mayai.
Mhm.
Kwa hivyo huwezi kumpea chakula ya kumfanya anone. Akinona hatataka. Sasa itakuwa ni hasara.
Aha.
Na ule wa nyama haja yake ni nyama.
Mhm. Mhm.
So unampea chakula ya kutengeneza nyama. Hapa ndio kuna tofauti.
Mhm.
Na pia ule wa nyama unapata anachukua muda kidogo sana.
Aha.
Kwa kawaida anachukua wiki 6. Kuku wa mayai kabla afike kutaga anataka miezi kama 4 ama 5.
Mhm. Mhm.
Unaona sasa huo muda pia ni mrefu.
Ni kweli.
So ndio sasa hapo kuna utofauti.
Na inafanya vipi kwamba kuku saa nyingine unakuta unaipea chakula lakini haitagi mayai vile ambavyo inastahili? Ni nini?
Nilikuambia pale mwanzo kuna mambo kadhaa tutaangazia.
Mhm.
Afya yake iko aje?
Mhm.
Minyoo. Aha.
Mhm.
Na tena umri wake.
Mhm.
Unajua anaweza kuwa amekaa kuku mzee.
Miaka 5.
Tena bwana unataka atage.
Mhm.
Si chakula kinafanya kuku ndo atage vizuri.
Hawezi. Lakini katika wakati ule unajua kuna ule wakati anafaa atage.
Mhm.
Na pia akikaa tena Kuna wakati anafika sasa hawezi kutaga tena kama amezeeka.
Amezeeka huyu, ni wa kuchinjwa huyu, atumle.
Huo ni ndio watu wanaita ex-layer, kwa sababu sasa hawezi kutaga tena na una haja ya kumweka juu sasa hana haja yake ni mayai.
Ehe. Ehe.
So wakati, lakini kuna chakula kwa hiyo age ukimpatia anataga mayai.
Aha.
Unajua zamani tulijua lazima ukuwe na jogoo kule mashambani. Sasa hizi za kizungu za
Ehe. Ni chakula tu.
ni chakula tu unamwekea basi unapata mayai yako.
Wow. Na endapo kama napea kuku zangu tu chakula zile mabaki, unajua kuku tunajua zile mamboga mboga, chakula mmekula ikabaki, mnamrushia hizo nini.
Ile sisi imefika imebaki inafuatia hizo yote. Ikifika mgali inatoa hizo vitu.
Hiyo tunaita kwa Kigiriki yetu marondo.
Unapea.
Hizo marondo unazitoa unampa.
Sasa tuasimu huko na kuku 100. Sasa watatosheka na hiyo kweli? Hawezi. Hiyo ni ile tu ya kuku yako ya nyumbani ya kienyeji.
Ile ya moja.
Lakini sasa tunaingia kilimo biashara.
Aha.
Aha, sasa kilimo biashara.
Lazima ufanye kilimo sawa sawa.
Sababu sasa unataka faida. Hutaki tu ukae tu pale. Ama kama ni pet. Kwenu kuna kuwa na pet?
Hii si iko.
Kwenu?
Hii sisi iko nayo.
Sisi kwanye nilisikia mkuli nini?
Nini?
Ndege, kuku.
Sisi inakula.
Mnakula?
Acha mimi iseme mimi.
Ano Masai waliochanuka.
Si ile ya huko kwetu.
Oh.
Mimi ya hapa kwa huku. Ya huko kwetu faka Mimi inakula.
Na mayai mnakula? Oh, kwa hivyo tumbo inakula?
Mimi iko.
Basi.
Waka sungura huko sikulangi hizo.
So ni vizuri pia kulima kilimo biashara.
Aha.
Kwa sababu pia hutaki ufanye kazi ya hasara, ni mfuko tu. Nataka pia ukipata mayai, upate nyama, na zikiwa nyingi si pia utauza.
Ni kweli.
Kweli. Na zile za kienyeji pia tunazipa hii chakula ya dukani, kuku.
Tunazipa, kuna chakula hasa ya kuku wa kienyeji.
Aha.
Sasa kuna ile tunaita kienyeji mash, na hata kuna zingine tunaita kienyeji chick, kienyeji growers, kienyeji layers, kulingana na kuku wako stage gani.
Ehe.
So wakati tunawapa, tunaweza kupata tu mapato tu tofauti. So wale wa grade na wa kienyeji chakula yao ni tofauti. Lakini pia wa kienyeji unaweza mpea ile ya grade na ako sawa. Lakini kwa sababu tulisema tunataka kilimo biashara, ni vizuri kupea chakula ambayo inastahili kwa wale kuku.
Ehe. Aha. Aha.
Ndio.
Kwa chakula kama mkulima, chakula unachopea mifugo wako ni muhimu sana kwa ajili ya uzalishaji. Ukipea tu chakula hivi hivi uzalishaji unakuwa chini, sio?
Utakuwa chini na utapata mapato.
Ehe.
Itakuwa tu ni hasara.
Ehe.
Sasa utakaa na kuku. Sasa kama hutawapea chakula vizuri, unaweza kaa mwaka mzima kuku hajataga. Sasa itakuwa faida gani? Hakuna. Sasa hana mayai, hana nyama.
Kwa nini je ninunue chakula hapa kwako Mary? Nitajua vipi kwamba chakula cha Mary ni kizuri?
Ni ile
Nikipea wanyama wangu ama ndege wangu, mimi niko mbele, nitapata faida kibao. Kwa nini?
ilisikia watu ya siku hizi ikisema vitu legit. Sijui hiyo ni nini.
Vitu legit.
Watu itajua aje hapa hivi iko hiyo.
Tunashukuru kwa sababu sisi tumeweza kuangalia na kujua ya kwamba wakulima wamepoteza kwa sababu ya kutumia vitu ambavyo havina ustadi ama vile havijaidhinishwa. Sisi hapa tunachukua chakula kwa kampuni ambazo tunajua they are reputable companies ambazo hautakuwa na shida yoyote. Na hiyo ndio imetusaidia sana kwa sababu sisi nilisema hatufanyi tu biashara, pia tuna haja na huyu mkulima akaweza kupata mazao zaidi na faida zaidi. Akipata faida ni sisi tunafaidika. Kwa hivyo sisi hapa tunashughulikia kuuza chakula ambavyo inastahili.
Aha.
Na ukiwa tuna shida yoyote, tuko karibu, unatuuliza maswali. Na uzuri zile kampuni tuko na relationship mzuri. Na pia wako na watu wao wanatembea na kuuliza mahali yao inaendelea namna gani. So hiyo inatupatia hata njia rahisi. Hata tunapouza chakula kama kuna shida yoyote, tunawapigia simu, wanakuja, wanaona shida iko wapi.
Oh, kwa hiyo mnatembea na mkulima, si kumuuzia tu mpate pesa alafu muachane na yeye.
Tunatembea na yeye hata kuanzia kifaranga ya siku moja hadi kutaga mayai.
Aha.
Na tunafurahia kazi yetu.
Ala. Na nafikiri kwamba ndio siri ya Mary hapa, kwamba ukija hapa anatembea na wewe kama mkulima. Kama kuna shida fulani unaweza muuliza na atakusaidia kupata suluhu kwamba ni kitu gani.
Inashika wewe mkono.
Si nitakuja kusema eti, mimi sijui, mimi nilikuuzia tu. Kama iko na shida hata mimi nilinunua.
Wewe sijui vile ilifuatia hizo vitu yako.
Hapana, tunafuatilia na tunakupa maelezo kamilifu.
Ehe. Na kama nataka ushauri, ya nakuja nikwambie mimi nataka tu nishauri, nataka nifanye ufugaji fulani.
Na unaweza nishauri kwamba nitatumia chakula gani ama nitafanya namna gani? Mnampa ushauri mkulima?
Tunakupa ushauri na tena tunakupa ushauri wa bure, na hata saa nyingine inabidi ukitaka tukutembelee kwako tuweze kujua nyumba zako umetengeneza vipi, tunatembea na tunakushauri vizuri.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sawa sawa, naamini kwamba umepata elimu nyingi kuhusiana na chakula cha mifugo.
Mhm.
Na kabla tujamaliza kabisa, Masai, tuulize, kuku pia ziko na supplements?
Eleza.
Ziko na supplement.
Umetuambia za wanyama, za kuku?
Pia za kuku ziko.
Aha.
Mhm.
Sababu wanahitaji madini calcium. Sababu ingine umeshaiona mayai, ingine haina shell ama
Mhm.
Ehe.
ingine iko weak. Sasa hiyo ni madini fulani inakosa. So ama saa ingine wanakulana, kuku wanakulana.
Kuku ishaiona hiyo ya kukula inakula kichwa.
Kuku anakula kuku mwingine? Eh?
Hiyo inakwambia kuna mambo, kuna vitu ambavyo wanakosa na tunazo.
Ii.
Hizo ni supplement tu tunakupea na hiyo shida inaisha.
Mhm.
Ehe.
Mhm.
Na wale kuku wakipenda kula udongo, unapata na chokora na kula udongo.
Unajua sana sana kuku wa kienyeji lazima.
Mhm.
Lakini pia kuna supplement, unajua kuna kitu fulani wanatafuta.
Ale udongo. Aha.
Mhm.
So kuna supplement hiyo za kusupplement ziko.
Mhm.
Aha. Kuna jambo fulani nilikuwa nimekuuliza, nataka nikuulize tena. Wakati kuku ametoka manyoya, ni shida gani?
Ni kuna madini fulani anakosa.
Mhm.
Sana sana unapata kuna madini ama pia umri. Wengine wakizeeka sana unapata pia
Mhm. Inaanza kutoka ngozi.
Amenyonyoka.
Mhm.
lakini sana sana wanapata, ndio tulisema ni vizuri kupea balanced diet.
Aha.
Mhm.
Na ndiposa chakula kama hizi zimetengenezwa zikiwa balanced. Ziko na kila kitu, ziko na balanced diet, carbohydrates, proteins and vitamins.
Mhm.
Sasa imebeba vitu zote. So wakati unabeba gunia kama hii uko sawa.
Mhm.
Kuna mkulima mwingine ataamua kwamba mimi nitanunua omena tu twingi omena, niende pale nichukue mahindi nipeleke tinga, alafu nipee kuku zangu. Ni sawa ama ni vizuri kununua chakula kama hiki?
Mhm.
Ni sawa, lakini source ya zile vitu lazima ni vizuri pia kuangalia.
Ehe.
Mhm.
Nikwambia kuna mambo mengi, lakini unajua hizi pia zimepitishwa, zimeangaliwa. Hizi pia ziko na omena, ziko na mahindi.
Mhm. Mhm.
Si mimi naona ni vizuri ununue ile imeangaliwa kuliko yenye wewe unafikiria iko sawa.
Aha. Unajichanganyia mwenyewe. Na hili nafikiri wakulima wengi wa kuku unakuta kwamba unanunua chakula cha dukani, lakini bado unaambiwa nunua chenga ya omena, changanya tena kwenye hiyo chakula ya dukani.
Mhm. Enda nunua hizi wasmil, hizi maize meal. Iweke na hizo omena.
Unaambiwa nunua hiyo na umenunua hii, tunaona kana kwamba haitoshi.
Mhm. Mhm.
Kwa tunapopea kuku hii tumepea kila kitu.
Umepea kila kitu, na kukiwa na shida yote sasa tutakuelezea ni vipi unafaa kufanya.
Aha.
Mhm.
Aha.
Ndiposa kuna feed supplement.
Mhm.
Ndio.
Masai, umejifunza nini leo?
Ni mimi nimejifunza hivi, hizi unga si unga peke yake. Iko ya ile ya kuku wesi isifatia mbuzi. Na ya mbuzi inalingana tena ni mbuzi gani. Kama ni ya nyama ama ya maziwa, tena inagawanya hivyo.
Ehe.
Kama ni ngisho, hizi yetu iko na mlima hapa kwa nyuma. Siwezi fatia ile ya yenye si hiyo.
Ehe. Umeambiwa ng'ombe ya kizungu.
Hiyo ya kusungu ni ya maziwa mingi.
Ehe. Ehe.
Na hizi yetu mingi mingi zetu inakuaga ya nyama.
Ehe. Ehe.
Sasa inaweza tofautisha hivyo mbili.
Sasa uipe ile ambayo itafanya inone ikuwe na nyama mingi, si ndio?
Na hizi sisi siwezi kula. Si imelesa sisi hivyo.
Hawezi kukula.
Sisi siwezi kula hivyo.
Hii ni ugali ya wanyama, si ndio? Na kuku na ndege, na sisi ya binadamu.
Ni ya nyama, wanyama pekee.
Haya basi, mtazamaji, kama kawaida Akili Shambani ni kuchanua akili, kuzidi kuelewa, kujua jinsi gani utafanya ama ni njia gani utatumia ili kujiongezea kipato. Usifuge tu bora kufuga. Usifuge kama tu ni utamaduni, iwe ni ndege ama ni wanyama. Usifanye kwa sababu nimeona wengine wakifanya ama tumekuwa tukifanya hivyo, lakini tafuta njia za kisasa za kuhakikishia kwamba unaongeza kipato chako.
Mhm. Mhm.
Usijikute kwamba mwisho wa siku unatumia hela nyingi, lakini kile unachokipata pale ni kidogo.
Ni kudogo.
Unafuga ng'ombe lakini haiwezi jinunulia kamba, haiwezi lipa mfanyakazi, haiwezi jinunulia chakula, kila kitu mfukoni.
Mhm.
Ukifika hapo, jikatishe mkutano, jiulize kwamba ninataka kufanya hichi kilimo kwa njia gani?
Mhm.
ENAELI Luseno, Akili Shambani. Leo tumekuelimisha mengi kuhusiana na chakula cha mifugo wako.
Mhm.
Hamna mengi zaidi, niko na mwenzangu hadi juma lijalo.
Ya five Masai.
Kwaheri.